Timu ya taifa ya raga wachezaji 15 Ian Snook amefanya mabadiliko manne kwenye kikosi ambacho kitapambana na Uganda siku ya Jumamosi katika mashindano ya Gold Cup. Kenya inapania ushindi wa tatu kwa mpigo kwenye michuano hiyo. Snook amefanya mabadiliko manne katika kikosi cha Simbas akiwarejesha Oliver Mangeni, Jacob Ojee na fullback Vincent Mose kikosini, huku pia akimjumuisha Felix Ayange wa Kabras Sugar.
Who's played one game previously, coming in in place of Curtis at tight head prop. We like what we see. He's been training hard for the last few weeks, and we think he's a tough character. So we need to look at him in the game, and because we didn't have pre-season games and stuff, we unfortunately we've got to do it now.
Jacob Ojee wa KCB atachukua nafasi ya Edmund Anya ambaye alipata jeraha katika mechi ya wiki iliyopita dhidi ya Zimbabwe.
We didn't want to put him under that pressure. So they were the changes through injury. We've made a couple of changes on the bench. Just we're still looking at players, and we're still trying to get the strongest squad together that we can.
Felix Ayange, Simon Muniafu na Hilary Mwanjilwa wakitarajiwa kuiwakilisha timu hiyo kwa mara ya kwanza msimu huu. Mara ya mwisho timu hizi mbili zilikutana ilikuwa mwezi Mei katika dimba la Elgon ambapo Kenya iliititiga Uganda alama 34-16. Wakati huo huo, Snook amesema kwamba KRU haijatatua suala la kucheleweshwa kwa mishahara, jambo lililomfanya naibu wake Mara Rolston ajiuzulu.
There's a huge money problem, obviously. Otherwise, we would have had a couple of games in South Africa and we would have been doing other things. But so I admire what's gone on with the boys. You know, they've, like on Saturday, we didn't have a bus to the ground. We found our own way. Didn't affect the boys at all, and they just got on and played rugby, and they're a pretty sturdy group.
David Ouma ametaja kikosi cha wachezaji 26 watakaoingia kambini kujitayarisha kwa dimba la CECAFA. Miongoni mwa waliotajwa kikosini ni mlinda lango wa Thika Queens Monica Karambu, Elizabeth Wambui na Martha Amunyolet ambaye alikuwa kwenye timu ya chipukizi mwaka jana. Kiungo Corazon Aquino amejiondoa kikosini akipania kufanya majaribio nchini Uswedi. Dimba la CECAFA litaandaliwa nchini Rwanda kuanzia tarehe 19 mwezi huu.
The expectation is, after being the finalist and missing the championship last year in 2016 by a whisker, objective will be to ensure that we work sufficiently for the four matches that we'll be playing. And for sure, you can realize that this is a tournament that has been rescheduled. We had the plan about it. Now it's a different set of mind game.
Wanariadha 24 akiwemo mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za mita 5,000 mashindano ya Jumuiya ya Madola Edward Zakayo wanaowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya chipukizi yatakayofanyika nchini Finland kati ya tarehe 10 na 15 mwezi huu. Timu hiyo itaondoka nchini wikendi hii.
For this field event, but I'm happy. What I can tell Kenyan to pray for me and respect me to give medal here.
This time round, I don't want jokes with it. So all the problems I have failed, I will go and fix it.
2015 World Youth Colombia nilileta gold. 2016 World Junior Poland nikaleta gold. 2017 World Cross Country 6 km bronze. So this year naomba Mungu anipe nguvu at least niende ni maintain nilete gold.
It is a team that is blended with experience and new talents. And as we move forward to 2020 Olympics in Tokyo, I believe this is the team that you'll be able to watch.
Na ndio tamati ya taarifa za.